Tamka yule. Bana, karibu sana kwenye album review, na leo mkononi tuko na album mpya kabisa kutoka kwake Alikiba inafahamika kama Only One King. Tutakwenda kuiangalia hii album kuanzia kwenye cover artwork ambayo imetumika kuitengeneza, lakini pia nitakupitisha kwenye album review yenyewe ambapo tutaangalia storyline ya baadhi ya nyimbo. And nitakwambia wise line yangu kwenye hii album general, lakini pia nitakupitisha kwenye rate, nitairate kwa asilimia ngapi, hizo zitakuwa ni asilimia 10. Utaweza kufahamu kwamba mimi naipatia asilimia ngapi, and generally utapata kufahamu ni kitu gani ambacho mimi nimekipenda kwenye album na ni kitu gani ambacho sijakipenda. Utakumbuka siku kadhaa nyuma zilizopita Alikiba aliweza kuitisha place na alitutangazia kwamba atakuja na album, na ilikuwa ni tarehe 7 album ilitakiwa kutoka, and tarehe 6 akafanya ilikuwa ni listening party Serena Hotel, ambapo watu mbalimbali ikiwemo wasanii, watangazaji pamoja na waigizaji waliweza kuhudhuria hapo listening party ya hiyo album ya Alikiba. And hatimaye ilipofika tarehe 7 Alikiba aliweza kuachia album hiyo ambayo ina jumla ya nyimbo takriban 16, and kwenye nyimbo 16 kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari tupo nazo tumeshazisikia na ni takriban nyimbo kama 4 hivi, ambapo kuna Jealous ambayo ni joint alimshirikisha Mayorkun kutoka Nigeria, kuna Salute ambayo alimshirikisha Rude Boy pia kutoka Nigeria, kuna Infidele hii alisimama mwenyewe, and ya mwisho ni Ndombola ambayo aliwashirikisha Kings Music, kwa maana ya kwamba yupo Abdu Kiba, Tommy Flavour pamoja na Kituga, au sio? Sasa kwa haraka haraka bana, album ina jumla ya nyimbo 16 ukiweka na hizo nyimbo ambazo tayari zipo sokoni tunazifahamu. Track ya kwanza inafahamika kama Oya Oya, and track namba 2 inafahamika kama Amol. Track namba 3 ni Tamba, hii kamshirikisha Tommy Flavour, lakini wapo Kings Music wote. And namba 4 ni Jealous ambayo tayari tunaifahamu. Namba 5 ni Sitaki Tena. Namba 6 ni Salute yuko na Rude Boy. Namba 7 ni Washa, hii ni joint kamshirikisha Nyashinski kutoka Kenya. And namba 8 ni Infidele. Lakini namba 9 ni Bwana Mdogo, hapa kasimama Patoranking kutoka Nigeria. Namba 10 ni Habibi, hii kamshirikisha Khaligraph Jones. And kuna Gimme That, hii ni namba 11. Namba 12 ni Niteke kamshirikisha Black Diamonds kutoka South Africa. And 13 ni Red Me, hii kawashirikisha Sauti Sol kutoka nchini Kenya. And kuna Utu, hii ni track namba 14. 15 ni Ndombolo ambayo ni ya Kings Music, tulishaisikia kitambo. And track ya mwisho kabisa ambayo inafunga list ni Happy. Hii ni joint kamshirikisha mshikaji kutoka Ghana anafahamika kama Sarkodie. Mimi naitwa Barton, call me the Kingston Boy, and moja kwa moja tuanze na artwork ambayo imetumika kwenye cover ya hii hapa album. Kwenye hii artwork bana, Alikiba anaonekana akiwa amekaa sehemu ambapo ni kama jangwani hivi, and kwenye mkono wake wa kulia Alikiba ameshikilia fimbo ambayo ina rangi ya gold, and kwenye mkono wake kama ukitizama vizuri ukiweza kuzoom utaona Alikiba amevalia ni pete kwenye kidole chake kirefu, and fimbo aliyoshikilia kwa juu ina kama kijifundo fulani hivi. And ukimtizama kwenye mkono huo huo wa kulia, Alikiba amevaa mkononi mwake hizi zinaitwa army guards, na huwa zinavaliwa kwa ajili ya kuzuia au kuulinda mkono, na hizi alizovaa Alikiba zinaonekana kuwa na rangi ya gold pia. And kichwani mwake bana, tumezoea wafalme wengi huwa wanavalia crown zile za kifalme ambazo mara nyingi zinakuwa kubwa kiasi ambapo unakuta zinaenda juu kama nchi kadhaa hivi, lakini hii ambayo amevaa Alikiba ni fupi tu ya kawaida sana. And shingoni kwake anaonekana kuwa na mkufu pia ambao ukizoom unaonekana kama ni rangi fulani hivi ya silver. Kwenye miguu yake bana, Alikiba amevalia hizi ni gladiator boots, ni viatu ambavyo huwa vinatumika na magladiator ambao mara nyingi huwa ni wanashiriki kwenye tuseme purukushani nyingi ama wanapitia mapambano mengi, kwa hivyo huwa wanavalia hivi viatu kwa ajili ya kuwakinga. Na ukimtizama jamaa hajavaa shati, I mean yupo kifua wazi, and kwenye mkono wake wa kushoto begani ametupia ni kama kitambaa hivi, sisi huku Waswahili tunasema amevalia lubega. And kwa juu kabisa ndipo imewekwa title ya jina lake kwa maana ya Alikiba ikiwa na maandishi mekundu. Chini ndo jina la album limeandikwa pale, Only One King, kwa maana ya kwamba mfalme mmoja tu. Bana, kwa ufupi kabisa hiyo ndo artwork ambayo imeweza kutumika kwenye cover ya hii hapo album, Na hii artwork bana, nikwambie tu ni moja kati ya artwork ambazo zilipendwa kabla hata ya album yenyewe kuweza kuachiwa, na moja kati ya watu ambao hawakusita kusema kwamba hii artwork ni kali alikuwa ni Baba Levo. And moja kwa moja bana, twende kwenye review ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hii hapa album. Nyimbo ya kwanza kabisa inafahamika kama Oya Oya. Hii ndio nyimbo ambayo inafungua album kabisa, au sio? And bana, storyline ya hii nyimbo, Alikiba humu ndani anazungumza na bidada ambaye yeye anamzimikia sana. Kwa hivyo general track namba 1 inahusiana na mapenzi kwa ujumla, lakini track namba 2 inafahamika kama Amol. Hili ni neno la Kifaransa ambalo lina maana ya mpenzi. Storyline bana ya hii hapa nyimbo, unaambiwa kwamba Ali kuna mwanamke ambaye yeye anampenda, lakini huyo mwanamke ni mdogo mdogo hivi, na Alikiba anamuomba huyo mwanamke azidi kumpenda zaidi, na ikiwezekana basi wao wataweza kufunga ndoa. Track namba 3 inafahamika kama Tamba. Hii hapa kawashirikisha Kings Music. Tunafahamu neno tamba linamaanisha nini kwa Kiswahili, au sio? Lakini pia humo ndani kuna mwanamke ambaye yuko na sifa zote, kwa hivyo anaambiwa aweze kutamba kulingana na kila ambacho yeye kajahariwa. And track namba 4 inafahamika kama Jealous. Hii hapa naamini sio ngeni kwenye masikio yetu, wengi tunaifahamu, kwa hivyo hatutaipitia kwa sana. Track namba 5 inafahamika kama Staki Tena. Storyline ya ingoma bana, unafahamu kuna yule binti ambaye unakuta kashawahi kuzingua and design fulani, sinema zilikuwa nyingi sana, lakini mwisho wa siku anaamua kujirudi na anakuja anatubu, au sio? Sasa huyu binti ambaye anarudi kwa Alikiba kutubu, Alikiba mwisho wa siku anamwambia hataki tena, kwa maana ya kwamba kashampotezea kwa sababu aliamua kuchukua njia zake akaenda. Basi hata yeye Alikiba hataki tena kurudiana naye, na ndio maana nyimbo inafahamika kama Staki Tena, na hiyo ndo storyline iliyopo kwenye hii hapa track. Track namba 6 inafahamika kama Salute. Hii sio ngeni kwetu, hopeful tunaifahamu vizuri kabisa. Track namba 7 inafahamika kama Washa. Hii ni joint mshikaji kamshirikisha jamaa kutoka nchini Kenya, anafahamika kama Nyashinski. By the way, Nyashinski anafanya poa sana. Ni imani yangu kubwa kwamba tukimzungumzia Nyashinski tunaelewa balaa lake vizuri kabisa, kwa sababu wengi wetu tunaikumbuka ile hit song ya Malaika ambayo ilifanya poa sana back in the days. Basi huyo ndo Nyashinski. Storyline ya ingoma bana, unaambiwa kuna wale wana ambao huwa wanatusagia sana kunguni kwenye mahusiano yetu. Yani ni mwanao, and sometime anaweza siwe mwanao, lakini anajua story yako. Kwa hivyo kitu ambacho unakuta anakifanya, anaenda kukusagia kunguni kwa wale wadada au mama binti ambao wao unaonekana kuwa nao karibu, ama sometimes anakuja kwa mtu wako kabisa ambaye wewe upo naye kwenye mahusiano. Watoto wa Uswahilini wanasema anakusagia kunguni. Kwa hivyo Alikiba humu ndani pamoja na Nyashinski wanazungumza na huyu mwanamke ambaye wao wanamwimbia kwamba yeye azidi kuwasha tu. Kwa hivyo tuachane na hizo stories za watu ambazo wanakuwa wanazisema nje au watu ambao tunadai kwamba wanatusagia kunguni, na tubaki kwenye focus ama kwenye mstari wa mapenzi yetu. Lakini pia kwenye hii nyimbo, kwenye moja kati ya vitu ambavyo mi nimevipenda sana ni kwenye verse ya Nyashinski. Kuna namna ambavyo mshikaji ameweza kutwist melody pamoja na flow karibuni mara tatu, yani kaweza kubadilisha flow na melody kwenye sekunde chache ambazo yeye kaimba takriban mara tatu, kaweza kubadilisha hivyo vitu, na hii hapo imeweza kuongeza tunasema radha kwenye huu muziki, kwa maana ya kwamba tumepata testi tatu tofauti kutoka kwenye verse ya mtu mmoja, which is good. And track namba 8 inafahamika kama Infidele. Hii wengi wetu tunaifahamu bana, I hopeful tumeshaisikia vizuri sana. Lakini in case ulikuwa ufahamu maana ya neno infidele bana, hili ni neno kutoka kwenye lugha ya Kifaransa na linamaanisha mtu ambaye sio mwaminifu. And track namba 9 inafahamika kama Bwana Mdogo. Hii ni joint Alikiba kamshirikisha mwanetu ambaye anafanya reggae dance kutoka nchini Nigeria, jamaa anafahamika kama Pato Ranking. Bana, speaking of Pato, mi before hata sijaisikiliza hii ngoma tayari nilikuwa nimeshaanza kuenjoy vibe zangu, kwa sababu mi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwenye talent kubwa aliyopo nayo Pato Ranking, and of course napenda ile slang ya Pato ambayo Pato huwa anaiimba. And again kitu hiko hiko ndo Pato kaja kukifanya kwenye hii track. Unafahamu kwamba waliwahi kukutana hawa wawili kwenye Coke Studio Africa na waliweza kufanya kitu kikubwa, and Pato Ranking pia humu ndani hajawa mchoyo, kaamua kufanya kitu kikubwa pia. Track namba 10 inafahamika kama Habibi. Hii ni track kamshirikisha Khaligraph Jones kutoka Kenya.
Na bana, title ya hii nyimbo ni neno ambalo linaasili kutoka kwenye lugha ya Kiarabu na linamaanisha darling ama mpenzi, au sio? Na tunasema habibi endapo atakuwa ni mwanaume, lakini tunasema habiti ambapo atakuwa ni mwanamke. Ukiachilia title ya hiyo nyimbo bana, kwenye storyline ya hii hapa ngoma, mi niseme tu respect the OGs. Papa Jones kafanya kitu kikubwa sana, licha ya kuwa mwanetu Khaligraph Jones ni rapper ambaye anaonekana kuwa ni mgumu sana. Kwenye hii hapa nyimbo bana, kuna huyu bidada ambaye yeye anaimba humu ndani, anaonekana kumshika vizuri sana Khaligraph Jones kiasi cha kwamba mshikaji anasahau ule ugumu wote ambao sisi tunamwona nao, na kuna line anasema, "Cause in my heart you got the keys na nimetii." Yani huyu bidada kwenye moyo wa Khaligraph Jones kashikilia funguo. Kwa hivyo Khaligraph Jones kutokana na iko kitu yeye bana ameweza kutii. Wanasema mapenzi yana uwezo wa kumwendesha mtu yoyote yule, haijalishi una ujasiri kiasi gani. When it comes ni mapenzi bana, kila mtu anakuwa mdogo na hana ujanja. Track number 11 inafahamika kama Gimme That. Mimi niseme tu wale wanetu wa Club Benga tayari mzigo wenu mnao, kwa hivyo hamna chochote cha kumlaumu Alikiba kwenye hii track. Track namba 12 inafahamika kama Niteke, ambayo Alikiba kamshirikisha mshikaji kutoka pale South Africa, anafahamika kama Black Diamond. Bana, ukiachilia mbali storyline ya hii ngoma, unaambiwa hii ngoma unaweza kuombea mkopo benki na ukapewa. Man, trust me, bonge moja la ngoma, and I'm very sure kwamba hii ndio itakuwa moja kati ya hit kubwa sana kwenye hii hapa album, kwa sababu cha kwanza mimi ambacho nimependa kwanza hii ngoma ina tempo fulani hivi ambayo inakimbia, inaweza ikafika kwenye 90 hivi kwenda juu. Black Diamond kile kitu ambacho amefanya humu ndani, sijui kile ni kilugha gani, sijui ni Kizulu ama ni lugha gani, lakini which is good, tunasema kwamba music is not cultural bounded. Kwa hivyo haijalishi kwamba una uwezo wa kuelewa maneno ambayo anayatamka yule msanii, as long as mziki ni mzuri, basi utaweza kuenjoy kile kitu ambacho anakifanya yeye. By the way, mimi nimependa melody ambayo Black Diamond alikuwa anaitumia, and again hata beat mimi linanitosha kabisa kunyanyuka nalo. Nikifika zangu club in case nimeenda, basi naweza nikamwomba DJ afanye kuplay hii hapa ngoma, kwa sababu itakuwa ni poa sana kama ukisikiliza ukiwa club. And again, hata kama upo zako magetoni umechill, ni moja kati ya ngoma ambayo unapaswa kuisikiliza kwa sababu ni ngoma kali. Track number 13 bana, yenyewe inafahamika kama Red Me. Hii hapa kawashirikisha Sauti Sol kutoka pale nchini Kenya, lakini hii itakuwa ni ngoma ya pili kwa Sauti Sol kufanya pamoja na Alikiba. Tunakumbuka mwaka 2016 walikuwa na track inafahamika kama Unconditional Love, ile ilikuwa ni ya Sauti Sol, waliweza kumshirikisha Alikiba, lakini this time around mwaka 2021 Alikiba ameweza kuwashirikisha Sauti Sol kwenye albamu yake mpya. Unafahamu kwenye swala la kuimba Sauti Sol wana maajabu gani? Unafahamu ukubwa wa kazi ambazo wanazifanya, lakini pia kwenye swala la kuimba ni kitu gani ambacho Alikiba anakifanya. Sasa imagine combination ya hivi vichwa vyote, Sauti Sol pamoja na Alikiba, wote wanadaiwa kuwa ni wazuri sana kwenye vocal, lakini pia ni wazuri sana kwenye mashairi mazuri. Kwa hivyo imagine ni kitu gani ambacho kinapatikana kwenye hii track. Mimi nisikueleze sana kitu ambacho kinapatikana, una jukumu moja tu la kwenda kuisikiliza hii album na ukapata kuenjoy hiki kitu ambacho mimi saa hizi nakwambia. Story, I mean track number 14 yenyewe inafahamika kama Utu. Hii Ali kasimama mwenyewe, hakuna mtu ambaye kamshirikisha. Storyline ya hii ngoma bana, kuna mdada ambaye kajaliwa kila kitu. Huyu mdada yuko na mahusiano na Alikiba, lakini kitu kizuri ni kwamba huyu bidada bana kajaliwa kila kitu, kwa maana ya kwamba ni mzuri ukisema maumbile yako. Lakini jambo kubwa kwa huyu bidada ni kwamba yeye yuko na utu, na Waswahili tunasema hata haringi. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho Alikiba anakipenda kutoka kwake ni utu, na ndio maana jina la hii hapa track linafahamika kama Utu. 15, hii hapa ni track inafahamika kama Ndombolo. Hii wamekaa wote Kings Music, hopefully unaifahamu kwa sababu ni track ya muda, tumeshaisikia vizuri kabisa balaa lake. Yeah. And track ya mwisho kabisa ambayo inafunga list kwenye hii hapa album inafahamika kama Happy. Hii ni joint Alikiba akamshirikisha jamaa kutoka nchini Ghana, anafahamika kama Sarkodie. Bana, mi huwaga napata tabu kidogo kwenye linapokuja swali la kwamba yupi ni rapa bora kwa sasa Afrika. Yakitajwa haya majina mawili, jina la Sarkodie pamoja na Khaligraph Jones, ambao wote wanapatikana kwenye hii hapa album ya Alikiba.
Mimi kichwa changu huwa kinaumia sana, nashindwa kujua yupi ni rapa bora, kwa sababu nikimsikiliza Sarkodie nasema yes, huyu hapa, lakini pia nikienda nikapata nafasi ya kumsikiliza Khaligraph Jones pia nasema yes, huyu jamaa yuko poa sana. Mimi nikuachie tu hilo kama swali, unaweza ukanisaidia kwenye comment, ukaniambia kwako unahisi yupi ni rapa bora. Bana, nilikwambia kuhusiana na wise line yangu kwenye hii hapa album, na hiyo itakuwa inajumuisha nyimbo zote ambazo zinapatikana kwenye hii hapa album. Nikisema wise line ni kitu ambacho namaanisha ni mstari ambao tuseme umebeba maudhui ama ni mstari ambao una hekima fulani hivi. Na leo bana, wise line yangu inatoka kwenye track namba 14 ambayo inafahamika kama Utu. Kwenye dakika ya pili Alikiba kuna lines zinasema, siku zote maumivu hutufunza, tukipata furaha jinsi gani ya kuitunza. Yani siku zote maumivu huwa yanatufunza and tukipata furaha ni jinsi gani ya kuitunza. Bana, hii hapo ndio wise line yangu kutoka kwenye hii hapa album, na hiyo ni kutoka kwenye track namba 14 inafahamika kama Utu, kuanzia dakika ya pili mpaka dakika ya pili na sekunde ya 9. Nilikwambia pia nitakwambia kuhusiana na rate yangu kwenye hii hapa album. Rate yangu bana, mimi inaenda kwenye 10% and nitampatia Alikiba 9% kwenye kitu ambacho kakifanya kwenye hii hapa album. Yawezekana unajiuliza kwa nini naacha hiyo 1% huko mbele. Bana, hiyo 1% ambayo mimi naiacha, nachukulia ni ile ya binadamu hatujakamilika, right? Kwa hivyo kama binadamu hatujakamilika, basi naamini kuna mapungufu fulani hivi ya kibinadamu ambayo yapo, na ndio hayo ambayo naiachilia hiyo 1%. Lakini vitu vingine vyote kwangu mimi vimekaa on point, which is good, and lakini vitu vingine vyote kwangu mimi vimekaa on point. Album kali sana, album nzuri sana, and kitu cha wewe kufanya ni kuupdate tu playlist yako kwa kuhakikisha kwamba unakwenda kuitafuta hii album, na mpaka hivi sasa inapatikana kwenye digital platform zote. Kwa hivyo ni wewe tu ujichagulie kwamba unataka kwenda kuisikiliza hii album sehemu gani. Lakini pia General bana, mimi niseme tu kitu kizuri ni kwamba 90% ya hii hapa album imebeba tunasema mtizamo wa Kiafrika, ama imebeba mahadhi ya muziki ambao unapatikana Afrika, kwa sababu ukitizama hata korabo zote ambazo zinapatikana kwenye hii hapa album ni za wasanii kutoka hapa hapa Afrika. Kwa hivyo Alikiba ameweza kutunza identity ya Uafrika wetu, lakini pia ameweza kuhakikisha kwamba ile Bongo Flava sound haipotei. Bana, hiyo ilikuwa ni review ya albamu mpya kabisa ya Alikiba ambayo tayari inafanya maajabu yake mjini. Na mimi naitwa Barton, call me the Kingston Boy. I'm out.